What's up everybody, welcome back to our amazing channel Sagana Online Media. Na leo tumeamua kutembea place inaitwa Mwea, Mwea Tebere. So kwa wale hawajui Mwea, Mwea ni place wasee wanapanda mchele na sijui kama mnaona hako ka clip nimewekea hapo. Yeah, Mwea ni place karibu Kenya mzima tunakulanga mchele hapa, but serikali kuna venye natuangusha, wana import mchele yao kutoka majuu, wanakosa kupea wasee job. But hiyo sio story. Leo nimekaa Mwea na and finally leo nimepatana na jamaa alitrend sana, alihug mti, anaitwa Josphat Ndegwa na tuko na yeye hapa. Vipi bro?
Poa sana. Niko poa.
Yeah. So wasee wanaweza taka kujua a little bit story about you because kusema ukweli mi by the way guys, najua huyu jamaa ni beshte yangu, tumekuwa tukipiga na yeye hustle kule Sagana. First nilimjua akiwa na bike, si ndio?
Eh,
So jamaa alikuwa beshte yangu sana na tulikuwa tunapiga kazi ya bike huko Sagana and tulikuwa tunabeba naye stage moja. From there kidogo kidogo akasema anataka kuuza bike, akanunua ile ya mayai trolley ya jamaa wangu akabuy trolley akapiga kazi ya mayai akaanza kuuza mpaka zile viazi. Tukamsupport mahali tunaweza, kidogo kidogo aka disappear akatuacha, and then all of a sudden venye tulimaliza siku ngapi, miezi ama ni mwaka?
Like miezi kadhaa.
Yeah. Jamaa tukaona ana trend after ule dem anaitwa Trufena alikuwa amehug mti, so yeye aliamua kuturepresent hapa Kirinyaga na alikuwa na mission ya kusema about boy child awareness and leo tumeamua tumtafute tujue kuliendaje. So yeah. Bro, vipi?
Poa sana.
Umekuwaje after hizo siku juu tulionanga pia ulimalizanga how many hours?
Nilimaliza 52 hours. Nilikuwa nikiongelea kuhusu boy child na ugonjwa inaitwa mental illness.
Okay.
Ndio nikuje nishike mti, ni vile nilikuwa nimeona maboy child wamekuwa wakiachiliwa sana mtaani na pia wanaume, sababu naonanga kama leaders wakikuja pale mtaani wana empower the youths na wana empower women, but hakunanga men empowerment. Venye niliona leaders wangekuwa na at least hata siku moja wanatenga siku moja kama vile wanatenga siku ya kusaidia youth ama women, pia kukuwe na siku ya kusaidia wanaume. Yeah.
Okay. So after ulikuwa pale tuliona pia hao ma leaders wenye wanataka kusimama kwa viti na wengine walikuwa walikam. So after that kulienda vipi? And sahii tunaona pia uko na foundation ulianzisha. What is the struggle zenye unapitia sasa mpaka sahii?
Sahii leaders walikuja walinipea support na nilifurahia sana, na pia sahii nasomea hapa Moshi Orata na
Okay, ni hapa mahali tuko sahii.
Hapa tuko Moshi Orata.
Okay.
Nasomea kazi ya beauty na kunyoa, kushuka na pia nasomea kompyuta. Na ningeshukuru sana, kwanza nishukuru Shujaa Rose, nishukuru Mheshimiwa Karenga, nishukuru mheshimiwa anaitwa Kate alikuja pia kunisupport. Watu wengi Mwea FC na watu wengi sana zaidi wenye walikuja kunisupport kwa jumla. Ningependa kuwashukuru sana sababu walinisaidia pia nikajulikana na pia nikaendeleza hii mambo ya boy child inaonekana iko na mwelekeo.
Okay.
Yeah.
Na sahii tunaona uko na foundation na iko na any sponsors juu pia si rahisi kufungua kitu kaa foundation, kusimama na mayouth pia na wale ma street kid bado naona ukijaribu kuwasaidia. Alafu niliona mko na event mna plan muende mnawapikia.
Yeah.
So hiyo event iko aje?
Hiyo event ilikuwa ni birthday ya babangu, itakuwa on date 2. So nilikuwa nimeamua nimnunulie gift. So nikaongea na yeye nikamwambia hiyo day ile kitu nilikuwa nimnunulie gift naweza angalia penye nitaongezea tupikie street children kama kuwakumbuka, sababu wamekuwa wamesahaulika kwa muda mrefu, at least tuweze kusherekea pamoja.
Okay.
Na niko na foundation ambayo inaitwa JN Boychild Empowerment and Reforestation Foundation Ambao tumeungana sahii tuko 54 members na bado tunaendelea kuwa wengi na bado tunaangalia vile wataweza kunisupport na pia watu wengine wa kujitolea venye wataanza kunisupport. Yeah.
So JM ni sponsorship ama ni wasee mmeshikana nao?
Hiyo ni foundation tumecreate ya kuwa inasaidia boy child, sababu boy child amekuwa akiachiliwa sana kwa community. Sasa tunataka tuweke hiyo gap at least. Nikiambia watu kuhusu boy child, huwa sisemi mtoto wa msichana aweze kunyang'anywa haki yake. Chenye huwa nasema ni waweze kutoshana. Kama tumesaidia huyu na kitu fulani, pia huyu boy child wakuwe wanatoshana. Yeah.
So hii idea yote ya kusimama na boy child about mental health, maybe unaweza tuambia venye ulianza ukajipata hapo ndo pia.
Venye niliangalia kwa mtaa, sababu nimekuwa nikizunguka mtaa kwa muda mrefu nikiangalia maboi. Kitu ya kwanza nilipata wenda wazimu wengi pale mtaani wanakuanga wanaume. Kitu ingine nikapata hata kwa jela wale watu wengi ni wanaume. Nikapata wale vijana wamekataa shule wengi ni wanaume, sababu wamekosa support. Na pia mambo mingi inafanyikia wanaume kama kwa accident, watu wakiwa kazini, mambo ya bodaboda accident, kwa zikibomoka, wanaume ndio wanakuanga kwa wingi. Na ukiangalia hata kama ni pale kanisani, wanaume hakuna, wanaume ni wachache, wamepungua, wamepotelea kwa pombe sababu ya kupunguza stress. Na naonanga tukisupport mwanaume tutakuwa tumesupport pia family na tupunguze gender based violence. Yeah.
Na mission yako ni gani? Bado utaendelea juu wasee wengi wameanzisha hii about foundation kusaidia, but most of them wana end up kukuwa disappointed because hakuna mtu anawashikilia. Wewe bado utaendelea?
Me for me nitaendelea. Nimekuwa nikiangalia support kutoka kwa waheshimiwa pia, lakini for now sijapata mtu yeyote ananisupport kuhusu hiyo foundation. Ningependa pia kuwa registered sababu sio sahi haijakuwa registered, but tunataka tuanze kufanya impact, ku create impact kwa community. At least tukiangalia wale leaders wanaweza tusupport tuweze kuregister hiyo foundation.
Okay.
Yeah.
So guys, venye mmesikia Jose ametuambia story yake venye anataka kuwa na foundation poa ya kusaidia mayouth, kila mtu, madem, maboy. Na nimeona pia Obinna anakuanga na hiyo movement. Kuna wase who come through wanamsupport, wanakuwa na mental health awareness walk. So date 30 watakuwa na walk. So kama we ni well wisher sponsor mwenye unaweza taka kushikilia hii foundation pia unaweza come through pia uwashikilie mfanya kakitu. Kama sahii nasikia nataka kufanya hiyo kuwapikia ma street kid, yeah, na itakuwa ni bash, itakuwa ni birthday yako.
Itakuwa ni birthday ya dad, but nilikuwa ninataka niweze kutafuta funds, niweze kununua unga, mafuta ya kupika. At least hiyo siku ikuwe kama ni sikukuu ya kusherekea street children. Sababu wengi sana sana wengi hukuwa ni boy child. Na sana sana nikipitia pale kwa mtaa wananiambianga we ulituacha, but nawaambia bado nazidi kupush nione vile nitawasaidia waweze kutoka kwa street na waweze kujisimamia kimaisha.
Okay.
Yeah.
So guys, venye mmesikia atatupea namba yake, namba ile itatumika ndo pia majamaa wangu wale wataweza warushe mbao 10.
Namba yangu inakuanga ni 0740 317 193. 0740 317 193. Jina ni Josphat.
Okay. Alafu pia tumeona uko na hii nini unavotiwa about abu elezee kuhusu hiyo
Yeah. Hiyo ni votes ya East Africa. Kuna mashindano ya kusherekea mashujaa wa East Africa ambapo ninawania kama human rights activist.
Activist. Yeah, niliona jana.
Ni mtetezi wa haki za binadamu, sababu mimi nimekuwa nikitetea binadamu. Huwa sitetei boy child peke yake, huwa natetea wamama, wazee, kila mtu, sababu nasemanga say no to gender discrimination. Sababu unaweza pata pengine kuna kazi, ile kazi ukienda kuuliza unaambiwa inahitajika wanawake, lakini ukiangalia hiyo kazi pia mwanaume anaweza fanya. Ama unaenda unapata unaambiwa wanawake hawahitajiki, tunahitaji wanaume.
So ndio maana nika raise hiyo issue, ndio at least wanawake na wanaume kila mtu akuwe anapata support, the same support. Yeah.
So guys, anything else unaweza taka kuambia majamaa about your plans tukimalizia?
Ningependa kuambia mayouths wajikaze sana sana maboy child. Sana sana kama sisi boy child kuna shida huwa tunapitia. Kama saa hii ukiwa boy na ukuwe hauna kazi, ni kumaanisha huwezi ukapata hata familia, huwezi ukaoa. But ukakuwa girl child unaweza anzisha familia bila kazi, bila chochote. So ningewaambia waweze kujikaza. Life sio rahisi, but nitaendelea kuwapigania at least tuweze kusaidika kama maboy. Na pia ningewaambia pia maboy child wenzangu na watu wenye wananisikiza tuweze kutokea date 30 to support boy child mwenzetu ambaye anaitwa Young Tugi. Atakuwa na event pale Nice Digital City.
Okay. By the way, Young Tugi ni best yangu pia na mimi ni kama one of the sponsors wa hiyo event. So nimekuwa nikipost about the event. So tutakuwa wote, wewe usiwachwe. Pia Sagana Online Media atakuwa, Jose atakuwa, tutakuwa na Kagio News, tutakuwa na Kirogoya News, watu wote tutakuwa huko na other celebrities kama akina Kiomboyo na ule Wandahuhu, unajua Wandahuhu?
Yeah.
So tutakuwa wote. Alafu by the way, juu naona unatetea maboy child. Sahii kazi imekuwa noma, hakuna job, maboy wanafanya crime. Unaweza ongeleleaje kuhusu hiyo story?
Sasa mi chenye ningeweza kuongelelea hiyo story, maboi hawaendangi wizi sababu ya kuwa kukosa nidhamu, na maboi hawakunywi pombe, hawavuti bangi sababu ya kukosa nidhamu, ni kukosa la kufanya. Sasa tuseme uko na msongo wa mawazo, hujui watoto watakula nini pale nyumbani, at least unakunywa pombe utulize mawazo. Yeah, so ningewaambia wazidi kujituma na nazidi kuwatetea, wasikufe moyo, at least wasijitume sana kwa drugs, waweze kujaribu kuavoid drugs na Mungu atatusaidia kama boy child.
Ni vizuri.
Yeah.
So majamaa mreform na kureform ndio form, si ndio?
Yeah.
So tumekuwa na interview moja safi sana na Jose hapa venye amesema tumshikilie. Ni kitu poa sana ameanzisha na si kila youth anaweza fanya hivi. So tukiona youth anajitokeza anashikilia mayouth wengine manze, tunawasupport sisi kama well wishers, ma leaders. By the way, hiyo siku venye ulitrend, wasee wengi walikam, niliona wasee tofauti tofauti.
Yeah.
And from now juu sasa ile fame nini ile clout iliisha, so alikuachilia, but ingekuwa ni msee ako na nia mzuri by the way angekushikilia mpaka uendelee, but nimesikia sahii kuna mhesh anaitwa Shujaa Rose.
Niko na maisha naitwa Shujaa Rose amenishikilia kutoka kabla nikuje kushika mti. Ile mambo nilikuwa naongelea kuhusu depression. Mtoto wa
By the way, hebu tuelezee wachana na mambo ya Truphena. Unajua Truphena ndo alianza historia ya kushika miti. Wewe na wewe pia ukakuja na ajenda yako. So uliamua pia wewe pia kushika hiyo mti ukakuja na ajenda yako, ilianza anzaje?
So nikiwa pale nyumbani nilikuwa sana sana nataka kuongelea mambo na boy child about depression yenye imekuwa ikipata boy child, sababu kama saa hii ukiangalia suicide cases za watu wenye wanajinyonga wengi ni vijana. Ukiangalia gender based violence sana sana maboi ndio wanafanya mambo si mzuri sababu ya mawazo. So nikaona naweza kuja ile njia naweza julikana nayo ama naweza create awareness ifike ni kushika mti.
Tumia clout ya Truphena.
Yeah. So nilitoka pale home nikakuja tu polepole. Hata hiyo day sikuwa na fare, nilikuja tu miguu. Kutoka kwetu ni pale South Gariama. Nikakuja hapo Pikash na nikashika mti, ambapo hata kulikuwa na challenges, kuna watu walikuwa wananiambia achilia mti, hiyo ni ufala. But mimi nikaona chenye naongelea kinafaa kusikika. Nilikuwa nimejifunga kukula, sikuwa na kunywa.
Yeah, by the way, amukulangi?
Sikuwa na kunywa, sikuwa na kula na pia sikuwa naenda kwa choo. Kwa tu nimeshika mti, nimejishikilia kwa siku 3 kwa kuonyesha ile pain maboy child wamekuwa wakipitia pale mtaani. Yeah.
Oh, wow.
Guys, mi nilikuwa nadhani wakishika mti wanaanza kwenda ka break kwanza ndo wanarudi, kumbe majamaa wana fast. Na wewe ulikaa hapo for 52 hours.
Yeah, for 52 hours.
Eh, ulijaribu. Na yeye Trufena alikaa
Alikuwa amekaa 72 hours.
72 hours. Na pia juzi tuliona alienda Brazil pia akafanya the same same na akashinda.
Yeah.
So hivyo ndo kulienda and Jose ako hapa hivi na ameanzisha hiyo foundation. So yeah, I think interview yetu itaishi hapo, ama kuna kitu kingine unaweza ambia wasee about you?
About me, ningependa kuambia wasee wazidi kunisupport. For me, sijiongeleangi mimi peke yangu. Wakiweza kusupport hii foundation yangu itaenda far, na nataka tukuwe tunasaidia boy child kutoka mtaani. Kama saa hii hii foundation yangu niko na idea yenye naweza pata pesa nifungue salon ambayo itakuwa inasaidia maboy child kujua kazi ya kunyoa na kuweka dread hapa Mwea. So ningeomba support kwa leaders wazidi kunisupport na ndio tuweze kusupport pia street children ambao wako Mwea na wale maboi hawajiezi. Sana sana nilikuwa nimeona kuna foundation mingi sana sana hapa Mwea kwetu, kuna kama Shofco na zinginezo, na ndio maana nikatengeneza hii foundation yangu, sababu niliona hizo foundation zingine zina empower wanawake, gender ya women. So nikaona ndio kuziba hiyo gap, tunaweza kuwa na foundation ambayo ina empower men. Yeah.
That's nice. So guys, mmesikia venye amesema watakufollow aje pale online?
Pale online kila pahali najiita Josphat Ndegwa Mbugua. Yeah.
Okay. So alafu kuna hiyo link mtaenda mtamvotia kama activist.
Ningeomba wanivote kama mtetezi wa haki za binadamu wa mwaka huu. Yeah.
Yeah.
Kuna link nimeweka pale Facebook. Hapo juu ya post zangu kuna link nimeweka, uta click uweze kuandika boychild. Ikikuitisha pale kuna type name, uandike boychild. Utaona picha yangu nikiwa nimeshika mti. Uweze kunivotia. Kuvote ni one vote ni 10 bob. So ningeomba muweze kunisupport na pia hii zawadi iweze kufika ikue Mwea, sababu sana sana imekuwa ikienda nchi zingine, iweze kufika Kenya na iweze kuwa ya Mwea.
Yeah, so guys tung'ang'ane. Pia mi utaniforwardia hiyo link, nitaweka hapo kwa description. Pia nitaweka link yake ya Facebook. Huko ndo unakuanga active sana.
Sana sana nakuanga active Facebook na pia niko na TikTok. Jina ni Josphat Ndegwa Mbugua kila pahali. Pia niko YouTube kila place.
Okay.
Yeah.
So guys, imekuwa best na Josphat Ndegwa na tumesikia story yake kidogo, tumeigusia gusia tu. By the way, unajua kila msee hukuwa na story yake, but ni ngumu sana msee abonge juu inakuanga emotional. But si mission yetu ilikuwa tunataka kujua what happened after the tree hugging. So mmesikia jamaa ako na mission poa about kuanzisha foundation, kushikilia mayouth.
Naweza ongezea kitu kidogo?
Yeah, unaweza ongezea.
Oh, so apart from government, kuna sisi kama community, ambapo ningependa community ikuwe ina support mtoto wa kijana, sababu kama saa hii hata we boy, msichana akikuja akwambie pale ako na njaa, unaweza msupport. Nimekuwa nikipata story kutoka Mwea, kama kijana mwingine alikuwa Mbaluya, alikuwa ametoka Nyeri miguu, akiwa amefukuzwa kazini, amekosana na boss wake. So kuna kijana aliweza kumsaidia hapa Mwea, na huyo kijana alikuwa amefukuzwa kazi, alikuwa amekosa support, sababu hata mwenye kumsaidia alikuwa anaambiwa huyo ni mwizi. So ukiona kijana ako na shida pale mtaani, msupport kama vile tunaweza support mtoto wa msichana. Pale nyumbani unapatanga hata kijana anaambiwa, "We utaenda shule next week, wacha tulipie Nyambura shule. For now utaenda next week." So ningependa pia wazazi, kila mtu pale kwa community, mtoto wa kijana aweze kutreatiwa kama tu mtoto wa msichana. Yeah.
Ah, ni vizuri sana. So guys, that is what Jose amesema. So tushikilie mayouth, si ndio?
Yeah.
Yeah, ni poa. So for me naona tukimalizia interview yetu and guys, don't forget hii ndo first interview yenye tumeanzisha na kuna wasee wengi sana wata come through. Tuko na sijui ni wataje, wacha nisiwataje, itakuwa surprise. So msubscribe kwa wale watu waja subscribe, pia mnaweza share the link ndo pia ifikie watu wengi, na pia kama una watch hii video kwa YouTube, make sure una like the video, kwa sababu ukilike the video ndo inafanya inakuwa recommended kwa watu wengi. So I think tumemaliza. So utuonyeshe about Mwea, tuende utuonyeshe Mwea town, mahali ulishika hiyo mti, and then yeah, guys, let us meet on the next interview.
From the heart of the community, we bring you real stories, real people, and moments that truly matter. From charity and support to biker unity, exclusive interviews, business promotion, political coverage, and trending updates. Sagana Online Media, your trusted community voice. Follow, subscribe, support.